This opportunity to thank you, to appreciate you for your great support, because without you, we cannot be where we are in this family. And if this is the first time you are coming across this video, I want to welcome you and I want to request you to subscribe so that we can grow together and know more. Today, we want to talk about what happened yesterday. Remember, President William Ruto was in Kiambu County, the place that we can say somehow is the stronghold of the opposition. And he was with among some of the Mount Kenya politicians. And there was huge declarations and announcement that they want to support the two-term movement. And this gives a signal of the shift in the political realignment coming to the next general election 2027. And the president went ahead to accuse the opposition, the way he has been doing, that there are people, as he says, I want to kill. And he accused Stephen Kalonzo Musyoka that for the last 50 years he has been the government without showing any tangible development in his region. And he says he's wondering where he can get that kind of no power or desire or the ability to bring the development he has not been able to bring to his people in the last 50 years. Therefore, he says the opposition people, they are not the new people in the government. They have been there. Therefore, they have no agenda to give to the Kenyans. Let us listen what he said.
Nimeona kuna viongozi wengine wanasema hiyo mpango ya kujenga barabara hizi zote ati mimi nimetangaza ati haiwezekani. Mimi nataka niwaambie wale, nyinyi ndio hamuwezi, lakini sisi tunaweza. Tunaweza ama hatuwezi? Tunaweza ama hatuwezi? Na sio shida si wao, shida ni mpango hawana. Sasa mimi nataka nikuulize mtu wa Kiambu, wewe sasa kama unangojea mtu akuje akupangie barabara ya kwenda kwako, kwa sababu barabara ya kwenda kwako bado ni vumbi na bado ni ya matope, unamngojea akuje akupangie. Yeye mwenyewe huyo ambaye unamngojea, yeye mwenyewe amekuwa kwa uongozi miaka 50. Barabara ya kwenda kwake ni ya vumbi na matope. Atatoa wapi akili? Kama amekosa akili ya kupanga barabara ya kwenda kwake, atatoa wapi akili ya kupanga barabara ya kwenda kwako? Ndio mnaona wanasema ati haiwezekani, because they have never planned anything. Siasa tu ya kusumbuana, siasa watu wanawapigia makofi, maneno ya bure. So mimi nataka niwaeleze watu wa Kiambu, hii mpango yote mimi nawasihi, nawaomba. Wakati niliwaeleza tutajenga manyumba, tutajenga masoko, tutajenga hostels, wengine hawakuamini. Wakati niliwaeleza tutapunguza gharama ya mbolea from 5, 6, 7,000 mpaka 2,500, wengine hawakuamini. Wakati niliwaeleza ya kwamba tutaajiri walimu kwa sababu hatutaki mtoto wa Kenya abaki nyuma kwa sababu mzazi wake hana uwezo na kule shuleni kuna msongamano ya watoto, wengine hawakuamini. Lakini leo we have hired a record number of teachers, we have reduced the cost of farm inputs, we have built 240,000 houses going on, we have built 400 markets in Kenya, we are building hostels for 180,000 students in Kenya. Na hiyo sio story, hiyo ni kazi inaendelea. Si tutaenda kuangalia ya Kamwangi hapa saa hizi? Nyinyi mumeona soko ya Kamwangi ama hamjaona? Mumeona? Na ya Gatukuyu?
Na ya Kanyoni mumeziona, si zinaendelea? Hapa Kiambu tunajenga soko 30, 30 new markets in Kiambu County. Na nafanya hivyo kwa sababu niliongea na kina mama mboga, wakaniambia tunafanya kazi mahali kuna jua, kuna matope, kuna vumbi, hakuna stima, hakuna mahali ya choo, hakuna mahali ya usafi. And that is why tunajenga haya masoko. Na tumeweka pesa ya serikali Kiambu County. Nataka mnisikize kwa makini. Hakuna county iko na pesa nyingi ya housing kuliko Kiambu County. Hapa Kiambu tumeweka pesa 48 billion in Kiambu County. 40 billion ya affordable housing, 4.5 billion ya masoko yenu, and another 3.2 billion ya mambo ya hostels ya vijana wasomi wa hapa Kiambu County. And that is just in the last 3 years. Hiyo kazi tukiendelea na hivyo, miaka 5 mtaona vile tofauti itatokea. Miaka 10 mtaona vile tofauti itatokea. And that is how we are going to change our country. Nyie mnanielewa jameni? So mimi nawaomba watu wa Kiambu tutembee pamoja, tushirikiane ili tuweze kubadilisha nchi yetu ya Kenya.
The president went ahead and gave huge promises in terms of development to the region, where he was going to improve the roads and many more. Let us listen to some of the development that he gave to the people of Mount Kenya and in general the people of Kenya. And please comment, share and like so that we can grow together.
Pesa tayari nimeweka katika budget yenu ni pesa bilioni 4.1 za barabara zenu za hapa Kiambu. Juzi nimetangaza ya kwamba tumekamilisha mpango wa dualing ya barabara ya kutoka pale Muthaiga ikuje Kiambu mpaka Ndumberi, kwa sababu watu wa Kiambu wengi wanafanya biashara na kazi Nairobi. Ni kweli ama si kweli? Na pale uwanga na msongamano mkubwa wa magari, watu wanapoteza masaa mengi, saa zingine 40 minutes, 50 minutes kwa mahali ambayo ingewezekana kwa dakika 20 ama dakika 10. Kwa hivyo mimi nitakuja mwenyewe nikiwa tayari Februari kuanzisha hiyo dualing ya barabara yenu ya kutoka pale Muthaiga kwenda mpaka Kiambu kwenda mpaka Ndumberi. Tayari tumepata pesa bilioni 22 ya kujenga hiyo barabara. Nyinyi mnanielewa na Kiambu? Vile vile barabara hii ya Thika, mnajua mzee wetu rais wa tatu Mheshimiwa Mwai Kibaki alifanya dual carriageway ya Thika Road, lakini kwa sababu ya ongezeko ya magari na wananchi, hiyo barabara tena imepata msongamano, hasa kutoka pale GSU kwenda mpaka pale Museum Hill. Pale sasa magari yanakaa hapo muda mrefu. Ndio nimesema na tayari nimeeleza wizara yetu, wamefanya feasibility study, wamemaliza, na sasa mwaka ujao tunakuja kuanzisha ile expressway kama ile ya kutoka airport kuja Nairobi. Sasa tutakuja kuanzisha kwa hii Thika Road mpaka ifike pale Museum Hill. Nyinyi mnanielewa? Na sio hiyo peke yake. Mimi na Rais Uhuru Kenyatta wakati tulichaguliwa tulisema tutajenga kilomita 10,000 ya lami. Hizo barabara ndio mimi nakamilisha. Lakini sasa bado barabara nyingi Kenya hazina lami. Nikienda kila mahali ya Kenya, ikiwemo hapa, saa hizi hapa viongozi hawa wamesema kuna barabara pale inataka kuwekwa lami, kuna barabara pale inataka kuwekwa lami. Ni kweli ama si kweli? Ndio nimesema mbali na ile tulijenga na Uhuru Kenyatta 10,000 kilometers, tumefanya mapping ya Kenya mzima Ili tuweze kutatua kwa kiasi kizuri mambo ya barabara. Sasa wizara yetu imefanya mapping ya kilomita ingine 28,000, na mulisikia nilitangaza kwa State of the Nation Address, an additional 28,000 kilometers we are going to build in the next 10 years. Vile tulijenga 10,000 in 10 years ya Uhuru Kenyatta, we are going to build another 28,000 by 2032. Nyie mnanielewa? Hiyo ndio kazi, ndio hizi barabara zenu zote ambazo ziko hapa tuweze kuzikamilisha, ndio mambo iweze kusonga mbele.
Among the leaders who were speaking in the meeting or the church service, they accused the united opposition that these are the people who have no agenda. And from the show of things, ladies and gentlemen, we can see some kind of disunity in the opposition. Of late, we have seen like there is a division. Matiang'i is not nowhere to be seen, where Rigathi Gachagua and Kalonzo, they have meetings. Even when they give brief meetings to the media, you cannot see Karua. You cannot see people like Natembeya. Matiang'i has been doing his own meetings. Do you think that three people, they can be united? As we know, the former deputy president Rigathi Gachagua is not a easy man to work with. He is a man who can push for his own benefit. Do you think there is an inner conflict in the camp that maybe the supporters, they are not seeing? Because of late we are seeing these people, they are not together. They are not working together. They are not campaigning together. So do you think that these people, they can defeat the government? As we know that the president is like a bulldozer. When he starts to campaign, these people, they will see fire. As the deputy president says, fire see fire, noma see noma. Do you think they have the ability, they have the potential, they have the capability, they have the energy, the stigma, with the stamina? Do they have that charismatic movement, charismatic power and the ability to engage the common mwananchi, to engage the Kenyans, and to impress them and to attract them to their camp? What is your take in the comment section?
Wewe sasa kama unangojea mtu akuje akupangie barabara ya kwenda kwako, kwa sababu barabara ya kwenda kwako bado ni vumbi na bado ni ya matope, unamngojea akuja akupangie. Yeye mwenyewe huyo ambaye unamngojea, yeye mwenyewe amekuwa kwa uongozi miaka 50. Barabara ya kwenda kwake ni ya vumbi na matope. Atatoa wapi akili? Kama amekosa akili ya kupanga barabara ya kwenda kwake, atatoa wapi akili ya kupanga barabara ya kwenda kwako? Ndio mnaona wanasema ati haiwezekani, because they have never planned anything. Siasa tu ya kusumbuana, siasa watu wanawapigia makofi, maneno ya bure.
Muthama has accused Kalonzo Musyoka and is requesting the Kenyans to pray for him so that he can be delivered, so that his mind can be transformed to see that he is in the wrong team. Remember, Rigathi Gachagua said like 2 to 3 weeks ago that he has agreed with Kalonzo Musyoka that in Nairobi County he's going to take the lion's share in terms of position from the government to the MCAs. And now Muthama is accusing Kalonzo Musyoka that he is working with the wrong people. He is working with the wrong team. People want to take the big share for their own region, for their own people. So he's saying Kalonzo Musyoka, before he goes to ask for the Kenyans to elect him as the president, first of all, in his prayers, let us listen what he said.
Katika siasa yetu ya Kenya leo kuna wanaume sasa wamejitosa uwanjani kung'ang'ania kiti ya urais, lakini kuna mmoja ambaye upende usipende amepita wale wengine mbio chwa na hapatikani, mpaka wanaotafuta na yeye watafute mbinu mpya. Sasa we unaenda na mmoja wao, na we anasema na kuunga mkono, na anasimama anasema, mimi tumekubaliana na fulani kwa sababu tutamfanya rais. Sikia, kiti ya gavana Nairobi yetu, kiti ya seneta yetu, women rep yetu, sijui wabunge 75, ya Wiper ni 10, sijui ni Wiper au ni nini. Haya, MCAs sijui ni ngapi. Sasa wewe jiulize, ni mjinga gani Mkenya ataamka aende akapige kura katika sanduku namna hiyo, ambaye anajua kwamba viti imeenda na mtu fulani na watu wake? Juu kwanza nyinyi mkiombea Kalonzo muambie aokoke na fikira. Wacha kuitisha kura kwanza. Na ini mimi najua hapa mtasema mwana nunji nunji, yes. Lakini lazima mumuombee abadilike kwa fikra, ajue Kenya ni kubwa ya kuleta siasa za Kenya. Na sio kura ya Mkikuyu inaweza kumfanya rais. Sio kura ya Mkamba inaweza kumfanya rais. Ni kura za Wakenya. Kenyatta tulipompigia kura tumepiga kama Wakenya. Hata kama Wakikuyu wamepiga wengi, mimi najihisi kwamba Kenyatta alichaguliwa na Wakenya. Na alikuwa rais wa Wakenya kwa sababu alichaguliwa na Wakenya. Moi alipoingia na akaitisha kura, mimi najihisi kwamba Moi alipigiwa kura na Wakenya, lakini sio Wakalenjin. Akaingia Mzee Kibaki. Sisi wote, mimi pale nasimama nilikuwa naongea kwa nguvu sana nikisema Kibaki tumemchagua kama Wakenya, lakini sio kama Wakikuyu. Akaingia hata na Uhuru. Mimi nilikuwa napinga Uhuru na Raila tukiwa pande ile. Hakuna siku nimesema Raila Uhuru alipigiwa kura na Wakikuyu. Alipigiwa na Wakenya na akashinda. Ameingia Ruto. Ruto hajasema mambo ya Ukalenjin pahala hata sehemu moja. Alafu hawa wanajifunza siasa. Wanataka kutuambia kwamba kutakuwa na watu yetu ya Wakamba, kunakuwa na watu yetu ya Wajaluo, kutakuwa na watu yetu. Tuache hii ukora ndoko ndoko, tuunganishe taifa letu. Tunataka Mkisii akija hapa hawe Mkenya, na Mnduruma akienda Kisii awe Mkenya, na tunataka Kenya iwe nchi yetu ambao tunaishi sisi wote kwa kuitambasamia na kuona kwamba tunaipakata kama mtoto wa miezi 6. Lakini sio kuforoga foroga foroga namna hiyo. Mimi nataka tusahau hiyo maneno, na niambie ndugu yangu Kalonzo, nikiwa hapa, ona makasisi wa kuombee. Mungu akufungulie njia, ujue kiti ya rais inaitishwa namna gani. Na hata kama utakosa, ukiwa na msimamo wa haki na kumheshimu Mungu, utakuwa na heshima hata mbinguni. Kwani lazima tushinde wote? Dennis, unaambiwa wewe ndio utashinda. Keti unaenda kujaribu.
Ladies and gentlemen, do you think Stephen Kalonzo Musyoka, he can engage Rigathi Gachagua to convince him to support him and to give him the share from the mountain, as they say, or the forts from the mountain, so that he can face William Ruto? And do you think in the opposition government side, these people, they are going to agree? Do you think that Kalonzo can accept to depute Dr. Fred Matiang'i? Do you think Dr. Fred Matiang'i can accept to deputize Kalonzo Musyoka? And what if coming 2027, Gachagua's cases are going maybe to disappear or to be dropped? Do you think once he will be cleared from the court, he's going to accept, no, to be maybe the deputy president? He's going to accept To be the prime cabinet secretary. And remember, Rigathi Gachagua has tested the fire. He knows the disadvantage of being the deputy president because he was and he was impeached. Therefore, he cannot repeat the same mistake. Probably is going to take the higher position, that's the president. So it means in the camp of the opposition, things are not easy. And this somehow it gives us, the probability, or it increases the chances of the President William Ruto to be the second, to be elected in the second term. What's your take and what's your advice in the opposition government? Because as we know, the president is not a his man. He's energetic, he's charismatic, and he can talk. He can convince the Kenyans to vote for him. What's your take, ladies and gentlemen? Thank you so much. If this is your first time to be in this channel, I want to request you to subscribe so that we can grow together. And for those who have subscribed, who are following us, I want to thank you because I know without you, we cannot be where we are. Thank you so much.